Waona hapa, hii ndo bahari ni nini?
Baharini Luxury Apartment ndo hizi nke vangu, tutatoa paka zambo hapo za samaki.
Ndo hii hapa. Huyu ndo contractor.
Naam.
Mambo.
Poa, vipi?
Contractor iye Bikidude la keti kwa huku.
Karibuni jamani.
Sasa
Salamu alaikum.
Asante, vipi hali?
Naam, habari.
sinamsalimia, waalaikum salam.
Hutotoa mkono wewe, makandu hayo huna hikma. Tia akili shekhe, tumekuwa kuyua mambo ya apartment.
Sasa sijua nisalimia.
Akusalimie nini wewe?
Kwani kuja peke yako?
Kwani salamu sikukupa tu kwa mdomo?
Sawa sawa, karibuni jamani, karibuni.
Ah, asante.
Hii ndo project ambayo tuko nayo inaitwa Baharini Luxury Apartment.
Project mwenyewe, project mwenyewe, nena Kiswahili bwana.
Mume wangu taratibu. Ndio maana akakwambia mambo mengine uniachie mimi niseme.
Hela tua bwana, hela tua.
Ah.
Unani we afriti tua bwana.
Naongea.
Ha, project mwenyewe anda kunena hunu ni
Baharini Luxury Apartment. Hizi ni nyumba ambazo zinajengwa hapa katika hii sehemu. Nadhani hapo unaona kule ni English Point na pale ni Tamarind Hotel na
huona mpaka bridge mimi kwa kule.
hii waona paka bridge, waona paka Fort Jesus. So hizi apartment ziko hapa kwa kiwango cha chini kabisa milioni 8.
Milioni 8,
Milioni 8
Nani?
milioni 8 tatoa wapi milioni 8 mimi?
wapata nyumba. Milioni 8.
Ama uli
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Kama hamna milioni 8,
nena na mimi shekhe, nena na mimi unani naye?
Sasa na mimi sinataka kusikia.
si mmekuja pamoja ndo najaribu kueleza.
Nena na mimi ti
Wacha nikae kwa huku niwaelezee
Basi,
huketi hutoketi keti utakapo, lakini mimi nitakuweko kati.
vizuri.
Nena mingi kusikia, mimi niko kwa kati, fahamu.
basi tuelezee.
Sawa, hizo milioni 8 sio lazima uzilipe kwa pamoja. Eti uje nazo kwa mkupuo huu. Waanza 30%.
Ambao ni ngapi?
30% ni 2.4 million.
Okay.
Alafu the rest ambayo hiyo ambayo imebakia unalipa kwa 36 months.
Sasa hiyo 30% itakuwa kwa kima, yani kama shingapi, laki ngapi kwa mwezi yao?
Hiyo 30% ni milioni 2 na laki 4. Lakini ile ambayo unalipa monthly installment ni 155,000.
Installment.
Ah, rahisi.
Taweza, taweza mimi mke wangu, taweza, taweza.
Kwa hiyo tuwahi kabla hizi nyumba ziishe.
Sasa mimi nataka nyumba.
Nadhani mnaziona mchoro wake vile ambavyo huko utakuwa.
So mambo ya kuwahi shekhe, sisi tunataka sasa hiyau tuandikishiane kabisa.
Tuliuona.
Mimi hizo milioni 2 na ngapi na laki 4 tatoa hiyo milioni 2 laki 4 tatoa inshallah.
Basi na 400,000. Sawa, mashallah, hongera bwana. Hongera. Una mume wa kisawasawa bwana.
Shukran.
Bwana wewe Bikidude unani bwana shekhe?
Kwani mimi ninafanya nini sinio?
Rabbi, Rabbi, ni sikuzaa wewe, siku mume
Una mume wa kisawasawa, mashallah, hongera bwana.
Asante.
akisawasawa we humpa mke wangu mikono, mi si duyuthi ti bwana, mimi si duyuthi ama taziata hizo na hizi project zenu.
Samahani, samahani. Basi basi.
Asiate mume wangu, nataka nyumba kuona bahari.
Mimi kama nataka unisaidie kutangaza huko kote kwamba Baharini Luxury Apartment sasa hivi ununuzi unaendelea. You only pay 30%, alafu hiyo nyingine unalipa monthly installment kwa 36 months peke yake. Naomba unisaidie kutangaza huko kote.
Sasa
Mimi nakwambia nitakutangazia. Nakwambia kuna mashoga zangu.
hela rudi bwana, wewe hunena na wanaume, mi si niko nena na mimi tanena naye bwana.
Sasa sinaanza kusema.
Project ndio ishaanza, tusichelewe.
Sasa sikia 36 month ndoni.
Miezi 36.
Kwa hiyo banga banga hii au kutapatikana na parking huku
Naam. Sikiliza bwana, kuhusiana na amenities usiulize, maana huu mjengo utakuwa unaenda juu sana huko.
toka huko
Kwa hiyo lift itakuwa ipo, parking itakuwepo,
Asante.
na jimu basi.
gym itakuwepo pia.
Yaani hapo umenena, ndo nakwambia mimi.
Kidude hela tuua bwana, mke wangu wewe unani mbona
Sasa mume
Usiwe na wasiwasi, mchukulie mkeo aje ajienjoy hapa gym.
sawa
Si wapenda gym bwana?
swimming pool.
bwana, huni bibi ya mtu bwana, huni bibi ya mtu simwite bwana.
Swimming pool, kila kitu kitakuwepo, amenities zipo. Naam. Samahani.
Sasa hapa amenity itakuwa ni hiyo parking, gym, lift pia.
Parking, lift, gym, lift itakuwepo.
Mashallah, mashallah. Ama kweli Baharini Luxury Apartment itakuwa ndo mpango nzima wa muini bwana. Ha?
Imiza watu waje walipe 30%.
Bambieni, bambieni, bambieni
30% waje walipe, waambie, waambie.
30% karibuni.
karibuni Luxury Apartment.
Apartment.
Baharini.
Baharini.
Karibuni Baharini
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 Luxury
Luxury Apartment.
Luxury
Apartment.
Yani humalizi banga banga, sikueleza
30% tu tayari unapata apartment yako, 2 bedroom, 3
kwa kiasi cha miezi 30,
Miaka mitatu yani.
bedroom na 4 bedroom.
miezi 36, miaka 3 atayua mingi. Haya.
Kidogo na
Haya, basi tuambeni kwa pamoja. Karibuni Baharini
Karibuni Baharini Luxury
Baharini Luxury Apartment.
Luxury Apartment.
Apartments.
Beta kutia na mbao sasa, beta kutia na mbao, fahamu mimi siduyuti.
Mufike salama jamani, mufike salama.
Ata.
Ufike salama iye bwana wewe. Twenendre Bikidude. Be hutantia na tafashi yua la upaa hili limenichokesha na wewe hata kunichokesha.
Tupatane ofisini pale.
Bezi kando kando, uzi kando kando, ofisi iko wapi?
Si hapa kuna Kilifi Halil Investment.
Ofisi ni ile ile ya Halil Investment.
Oh.
Pale pale tunafanya malipo.
Basi tuharakishe mume wangu.
Haya basi tunende kwa huku Bikidude, pita kwa huku.
Kwa huku
Haya tutakutana pale kona polisi karibu na ile
Fires, opposite Fires. Iko hapo tu.
kona Kilifi.
Kona.
Kisha ile nini inaitwa nini ya si petroli ti, si
petrol station.
National Oil.
National Oil bwana.
Oh.
Oh, si ni hiyo lakini
Twenende
Haya.
taratibu mume wangu basi.
pole pole Bikidude.
Bwana ana wivu na mkewe.
Si wivu ti.
Ah, samahani umenisikia, pole bwana.
Hunu ndo wanaume bwana.
Ah, alikuwa anaongea najiongelesha tu peke yake, alikuwa anajiongelesha tu.
He. Hunu ndo wanaume bwana. Asokwa na wivu na nkewe ni uduyuti ti.
Sawa. Hata alikuwa sikuongeleshi wewe Sheikh, alikuwa sikuongeleshi.
Kungi peponi fahamu sino naongelesha sasa.
Basi twende mume.
Twenende.
Punguza wivu bwana, umezidi.
Sitopunguza.